Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Hatimaye leo tunamaliza picha yetu safi kabisa, The King Eternal Monarch. Kama umeenjoy tokea mwanzo mpaka sasa, basi usiache kulike na kwa wale wageni usisahau kusubscribe. Episode ya 16 inaanzia ndani ya ufalme wa Korea. Leo babake na Teuli akiwa anamwaga takataka nje, anapokea SMS kutoka kwa Luna. Yeye anaamini huyu ni Teuli ndio katuma hii SMS, na SMS inasema kwamba leo nitachelewa kurudi maana kuna upelelezi na ufanya. Mzee anafurahi kuona SMS hii, lakini Luna hayupo mbali, anafanya kazi aliyoachiwa na Teuli kujifanya yeye ndio Teul. Wakati huo Sinjae anapitia maumivu makali, anakumbuka tokea siku ya kwanza alipomuona Teuli mpaka baadaye alipokuja kuwa karibu naye, na hii inamuumiza sana maana amemkosa. Jamani, ukipenda funguka ili kuepusha ya mambo haya, bora upewe no yako uendelee na maisha mengine, au sio? Upande wa pili, Lilim yupo na Teuli katika mlango huu, maana mtu mwingine hawezi tumia filimbi ya Lilim kufungua mlango mpaka Lilim mwenyewe, na hii inamlazimu Teuli kuingia pamoja na Lilim, japokuwa mfalme alipanga Sinjae ndiyo aingie na Lilim. Haya, tunarudi tena ule usiku wa uasi ndani ya ufalme wa Korea, ikiwa ni mwaka 1994. Huyu bwana mdogo raundi hii anavunjwa shingo. Mfalme na Kapteni Joe wote wawili tayari wametia timu ndani ya jumba la kifalme. Sasa mfalme anamwambia Kapteni Joe asimame mlangoni, na kama yeye akifeli kule ndani, basi Kapteni Joe ahakikishe anamuua Lilim hapa mlangoni. Lakini Kapteni Joe anakataa, anasema haiwezekani mfalme aingie peke yake kule ndani wakati ni hatari. Hii ni oda yangu ya mwisho. Nisamee tu mfalme, lazima niingie kule ndani, lazima nikulinde mfalme wangu, hilo ndo jukumu langu. Hapana, sikia, hii ni nafasi yetu ya mwisho, hata kwangu pia. Hii ni nafasi yangu ya mwisho ya kumlinda mfalme wangu. Basi Kapteni Joe amekataa kabisa kubaki mlangoni, na yeye anatangulia ndani ya kile chumba cha firimbi. Mfalme naye anaweka upanga mlangoni, anaelekea kule kule ndani kwenda kuuwasha moto, au sio bana? Na akiwa njiani anamkumbuka bibie Teuli, anamkumbuka Kotila Dino, na pia anakumbuka matukio mbalimbali ambayo kama akifanikiwa basi haya yote yanaenda kubadilika. Huku ndani ya mlango Teuli yuko na Lilim, anaulizwa, kwa hiyo una plani gani? Plani yangu ni kusubiri mpaka Ligon atakapokuzuia na kuyarudisha mambo yote katika sehemu yake, na hata kama akifeli basi nitakuzuia mimi mwenyewe, lakini kama akifanikiwa, unajua kumbukumbu zako zote zitapotea, na hiyo ndo sababu na maumivu. Hizo kumbukumbu naamini zitabaki moyoni mwangu daima. Hauwezi kutumia silaha humu ndani, maana muda umeganda, kwa hiyo risasi yako haiwezi kutoka. Unajuaje? Umewahi kujaribisha? Haya, ndani ya ufalme wa Korea. Huku Ligon ndio anainua ule upanga, na kama unakumbuka upanga huu ndio mara zote aliutumia kuikata firimbi. Na yule mfuasi wa Lilim anasogea, anamwekea Ligon pipe kichwani, anasema nasubiri oda yako mkuu. Sasa hapa ndio mambo yanaanza kubadilika. Mara zote Lilim alikuwa anamzuia huyu mtu asimuue Ligon, akisema kwamba nitamuua mwenyewe, lakini raundi hii anasema muue. Umeona bana? Lakini kabla ya kumuua, pale juu panapasuliwa kama kawaida, na raundi hii chupa ndio inayomkata Lilim na sio upanga wa Ligon kama ilivyokuwa awali. Firimbi na kwenda chini, na wanaingia wataalamu wawili hawa, Mfalme Ligon pamoja na Captain Joe. Yaani mtu mbili ndani ya truck moja. Kumekucha ndani ya jumba la kifalme. Moto umewaka na mambo sio poa. Kwa bahati mbaya, Captain Joe anapigwa risasi akiwa anamlinda Ligon mdogo. Sasa mpambano ukiwa unaendelea, Lilim anachukua filimbi, na raundi hii filimbi ni nzima kabisa, haijakatwa. Na anapoishika tu mfalme anajihisi maumivu, na anapoitoa filimbi yake inayeyuka mbele ya macho yake. Huku kwa Teuli nako hivyo hivyo filimbi inayeyuka. Lilim anapoliona hili anasema, hiki nini tena? Inawezekana nimeipata filimbi nzima. Hii inampa Lilim matumaini, maana anahisi ushindi wake upo karibu. Sasa Lilim anaondoka na filimbi. Mfalme anatoka kumfuata, lakini hapa anamuona Kapteni Joe akiwa na Ligon mdogo, lakini hali yake sio nzuri. Lakini mfalme anamuacha kwa sababu ni lazima kwanza amalize kazi. Kama akimzuia Lilim, basi haya yote yatabadilika. Mfalme anapofika mlangoni anakuta Lilim tayari ameshaondoka. Basi huku ndani hali ya Kapteni Joe sio nzuri, lakini amemlinda mfalme wake kama alivyoahidi. Maana kama Ligon mdogo angekufa hapa, basi Ligon mkubwa naye angeyeyuka hapa hapa. Anapowasikia wafanyakazi wa jumba la kifalme wanakuja, anamweka Ligon mdogo chini na yeye anasogea pembeni. Hawa wakiwa wanalia, mtaalamu anakumbuka zamani. Na baada ya muda mfupi Kapteni Joe anakata moto, lakini haijulikani kama amekufa au amezimia. Ndani ya Jamhuri ya Korea. Leo Sinjae anaamua kumwambia ukweli mama yake kuhusu mtoto wake wa kumzaa.
Mama anapofika haamini macho yake, kumbe mwanaye siku zote alikuwa kitandani hajitambui. Sasa mama anamfuata Sinjai na kumlalamikia sana. Kwa nini kamfanyia hivi? Kwa nini kamficha huu ukweli? Amefahamu kwa muda gani? Kwa nini anamwambia leo na sio muda mrefu uliopita? Basi baada ya lawama nyingi, mtaalamu anatoka mdogo mdogo na mawazo kumkichwa, lakini ghafla anasikia sauti inamuita, Sinjae. Anapogeuka anakuta ni mama yake. Mama. Mama akakimbia sana mpaka anataka kuanguka. Anapomfikia anamkumbatia na kumwomba sana msamaha, anasema nisamehe sana, nilitakiwa nikufariji na sio kukufokea, maana na uhakika hata wewe pia hukujua hili na hujafanya makusudi. Kwa hiyo wewe bado ni mwanangu na itaendelea kuwa hivyo. Ndani ya ufalme wa Korea, Lilim kakimbia sana mpaka ndani ya msitu wa mianzi, na anapofika hapa anashangaa mlango unafunguka. Anasema kumbe nilikuwa sahihi, lazima huu ni mlango wa kwenda dunia nyingine. Msaliti Lilim anapogeuka tu anakula jambia na firimbi inakwenda chini. Anapojaribu kuifuata anakula tena jambia. Sasa anawekewa upanga shingoni, anauliza wewe ni nani na kwa nini unanifuatilia? Alafu huo upanga mfalme umeutoa wapi? Mimi ni mfalme wa Korea, mmiliki halali wa upanga huu, na pia mimi ndio nitakupa adhabu unaostahili. Mfalme nimemuua kwa mikono yangu mwenyewe. Sasa wewe utakuwaje ni mfalme? Upande wa pili kwa Taeuli, Lilim anasema nadhani Ligon amefeli. Kama unavyoona bado napumua. Kama nilivyokuambia, kama Ligon akifeli basi nakuua mimi mwenyewe. Taeul anamnyoshea chuma, lakini anapofyatua risasi haitoki. Lilim anamcheka sana, anasema naona ulikuwa na matumaini hewa. Sasa ngoja nikufundishe adabu. Binti anatoa chozi na Lilim anasogea. Sasa nyumbani kwa Taeuli ua linaanza kuchepua na tunasikia mlio wa risasi. Kumbe kitu kimekubali aise, nywele za binti zinacheza ndani ya mlango, na hii ni ishara kwamba muda umeanza kwenda kama kawaida ndani ya mlango. Kwa hiyo Lilim anapigwa risasi, haamini anachokiona, lakini ndo hivyo. Na hisi muda ulikuwa umeganda humu ndani kwa sababu filimbi ilikuwa imekatika katikati. Kwa hiyo kwa sababu filimbi sasa hivi iko nzima, muda umeanza kwenda tena kama kawaida, na hata mtu akitumia mlango kwa sasa muda hautakuwa unaganda tena. Sasa mambo yanabadilika, kila alichokifanya Lilim kinabadilika. Kwa hiyo hata kama angekuwa amezaa mtoto, basi mtoto huyo angeyeyuka, na kila mtu aliyemuua au alishiriki kumuua anarudi tena kuwa hai. Kiufupi, dunia inabadilika kwa kila kitu ambacho Lilim aligusa. Upande wa pili, mfalme anarudia tena yale maneno ambayo Lilim aliwahi kumwambia. Naamini mnakumbuka ile siku alipozungumza kwenye simu kwa mara ya kwanza ndani ya episode ya 9. Sasa leo anarudia maneno yale yale, na hii inamfanya Lilim agundue kwamba huyu ni Crown Prince Ligon. Hii itakuwa ni nguvu ya filimbi hii. Wewe ni Ligon, si ndio? Mfalme anasema msaliti Lilim na kuhukumu kuchinjwa. Damu zinaruka bana. Lilim tayari ameondolewa uhai. Na baada ya kumchinja Lilim tunamuona ule dogo ambaye sasa hivi na uhakika huyu ndio filimbi yenyewe. Anasema hatimaye mambo yangu yamekaa sawa. Kumbe huyu bwana mdogo alikuwepo sehemu nyingi tu, lakini siku zote alikuwa ni mtazamaji. Basi na huu ndio mwisho wa Prince Imperial Geum, yani Prince Lilim. Mwili wake unayeyuka na binti anafarijika, maana hii inamaanisha kwamba Ligon kafanikiwa. Basi muda unaanza kujiweka sawa. Kovu la shingoni la Ligon linapotea, maana raundi hii akuchomwa na filimbi shingoni. Basi kama nilivyosema, hii inapelekea kila kitu alichokifanya kubadilika. Kwa hiyo Sinjae anapotea kwenye picha, kwa sababu kama Lilim amekufa, basi hakuna mtu wa kumhamisha Sinjae kuja dunia hii akiwa bado mtoto. Hata zawadi walizopeana nazo zinapotea. Muda unajirekebisha wenyewe. Lakini baba yake na Ligon wa Jamhuri ya Korea bado anakufa vile vile, japo sio Lilim anayemuua raundi hii. Na mama yake Ligon anampeleka Lilim wa dunia hii ambaye ni mgonjwa kwenye hospitali ya watu wenye mahitaji maalum, yani Special Care Facility. Mama yake na Sinjae wa ufalme wa Korea, safari hii akiwa anataka kujiua, anakuja kusaidiwa na Prince Buyong badala ya Lilim. Kama nilivyosema, wote aliowaua Lilim wanarudi tena kuwa hai ndani ya ufalme wa Korea. Leo Luna amekuja kuiba pesa ofisini kwa mama yake na waziri mkuu, lakini anakamatwa na waziri mkuu. Ni mwaka 94, kwa hiyo wote wawili bado ni watoto. Waziri mkuu anamwambia mama yake aite polisi, lakini badala yake mama yake anampatia Luna pesa akanunue chakula. Na Luna anampa huyu mama pesa, anasema ni hela ya chakula, yaani ananunua chakula hapa hapa. Upande wa pili, Taeuli ndio anaamka, anakuta watu wamemzunguka, anajitambulisha yeye ni askari na anaazima simu ili aweze kumpigia mtu. Sijui anampigia nani, lakini baada ya kuongea naye kidogo anaanza kulia. Basi maisha ya Taeuli yanaendelea kama kawaida. Yeye bado ni askari kama zamani na hajapoteza kumbukumbu kwa sababu alikuwa ndani ya mlango wakati mambo yanajiweka sawa. Taeuli anakumbuka kila kitu kilichotokea, hivyo anamisi sana Sinjae, lakini wengine wote wameshamsahau. Leo akiwa mtaa anakutana na Ligon wa dunia hii. Hii ni kwa sababu raundi hii Lilimu hakuja kumuua, kwa hiyo bado ni mzima. Na anampita tu binti maana yeye hamjui Taeuli. Sasa binti anakumbuka ahadi ya mfalme kwamba kama mlango ukijifunga basi atafungua milango yote ya ulimwenguni mpaka arudi kwake. Kwa hiyo binti anasubiri, kama Juksi, mimi nitasubiri ni lini wake wa moyo atakuja tena. Sasa iko hivi, nisikilize kwa makini. Mwanzo wakati firimbi imekatika, ilikuwa inafungua mlango kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine, yaani dunia mbili tu, dunia ya kina Taeuli na dunia ya kina Ligon. Lakini baada ya filimbi kuwa nzima, sasa hivi inafungua mlango mmoja tu, ambao mlango huo ndani yake una milango mingi sana, na kila mlango mmoja ni dunia tofauti. Kwa hiyo mfalme inambidi aanze kujaribu mlango mmoja mmoja ili kutafuta mlango wa dunia yetu, yani Jamhuri ya Korea. Dunia ya kwanza anakutana na Taeuli ambaye ni mjeshi wa jeshi la majini. Dunia ya pili anakutana na Taeuli ambaye ni mjeda. Hey, amekaa kigumugumu hatari. Dunia ya tatu anakutana na Taeuli ambaye ni superstar, ila ni mlevi kinoma yani. Hey, na leo kashinda tuzo, kwa hiyo amelewa ile mbaya. Dunia ya nne anakutana na Taeuli ambaye ni mpole kama yule Taeuli wake, lakini sio mwenyewe. Ndani ya Jamhuri ya Korea. Leo Taeuli anapigwa simu na Nari. Nari anasema kwamba Taeuli, baba yako kanunua farasi sijui, maana kuna farasi namuona nje ya nyumba yenu ni mweupe hivi. Binti kusikia hivi anaelewa hii ina maana gani. Kwanza anawasha king'ora kabisa ili wampishe njia bana, sije kuchelewa. La Azizi kafika bana. Na anapofika nyumbani anakuta ni kweli Ligon mwenyewe huyu hapa. Sasa kumbuka mfalme hajui kama huyu ndio mwenyewe. Kwa hiyo anaanza kujitambulisha. Lakini akiwa anaongea anashangaa, mbona ananiangalia hivi kama ananifahamu vile? Inabidi kuuliza, ni wewe Taeuli? Eti ni wewe kweli? Na binti anasema hatimaye umekuja, umetimiza ahadi yako na umekuja. Okay, wapendanao wawili hawa wamekutana tena. Binti analalamika kwamba kwa nini mfalme kachelewa, amemsubiri sana bana. Na mfalme anasema baada ya kumuua Lilim alirudi kwanza kumchukua Kapteni Joe, na hiyo ndio sababu alichelewa. Maana mlango ulipojifunga ilikuwa ni ngumu sana kupata tena mlango wa kurudi Jamhuri ya Korea. Yote kwa yote, leo ni siku ya furaha kwa wote ndani ya ufalme wa Korea. Leo mfalme yupo na Kapteni Joe. Vipi mapacha wanaendeleaje? Hao wako salama tu, ila ni wasumbufu kweli kweli mfalme. Hivi majina yao ni akina nani vile? Majina yao wanaitwa Eonbi na Kabi. Vipi, haujamisi Eonsapo? Hata kama nikimisi hawezi kunikumbuka. Sasa hii ina maana Kapteni Joe anakumbuka kilichotokea. Kwa hiyo pale Kapteni hakufa bali alipoteza fahamu, na mfalme alipomrudia alimchukua mpaka ndani ya mlango, na ndio maana hajapoteza kumbukumbu. Sasa leo kuna faili kamletea mfalme, na hili faili ni faili la Sinjae. Sasa hivi Sinjae ni askari wa ufalme wa Korea, japokuwa hakumbuki chochote. Haya, tunamuona Luna. Kama unakumbuka ile tukio katika episode ya 9, mfalme aliliona ile tukio katika laptop na akashtuka sana baada ya kuona mwaka umeandika 2022, maana wakati huo ndio walikuwa wanaingia mwaka 2020. Luna pia amekuwa ni askari na anafanya kazi na Sinjae. Ni watu wa karibu sana ambao kuna dalili za lolote kutokea. Basi baadaye Luna anakuja kumuona dada yake wa hiari ambaye kwa sasa hivi sio waziri mkuu tena. Hii ina maana baada ya kutaka kuiba pesa siku ile, mama yake waziri mkuu alimuasili Luna, yani alimuadopti na kumlea kama mtoto wake. Kwa hiyo hawa wawili wamelelewa kama mtu na dada yake. Lakini safari hii hakuwa waziri mkuu bali alikuwa ni mbunge, akaiba pesa za serikali wakamweka ndani. Alafu huyo mlinzi hapa ndio yule aliyekuwa chawa wake zamani. Huku bibi analalamika, mfalme kila akiondoka na koti anarudi na koti halina kifungo hata kimoja. Usijali bibi, safari hii sitaviuza vyote. Anamkumbatia bibi kumuaga, na bibi anaitumia hii nafasi kumwekea ilizi ya kupata mchumba mfukoni, alafu anamzuga tu na maneno. He, kichwa changu mimi, he, moyo wangu jamani. Lakini mfalme ameshagundua bibi kamwekea kitu mfukoni, kwa hiyo anakitoa na kumuonesha kwamba ameshamshtukia. Hebu irudishe huko, unataka nisipate usingizi usiku, hebu iweke mfukoni. Haya, hawa wawili wanaendelea na penzi lao, wakawa wanasafiri kwenda dunia mbalimbali na wakati mwingine kwenda nyuma wa wakati. Hii ndio ikawa tabia yao, siku nenda siku rudi. Basi leo mfalme anaenda kumuona Eonsapo, anamsalimia tu japo Eonsapo hamkumbuki wala hajui huyu ni nani. Mfalme anapoondoka, Eonsapo anapokea simu kutoka kwa mke wake ambaye ni Nari. Ya, jamaa hatimaye kamuoa Nari bana. Na hii inamfanya mfalme kutabasamu, au sio bana?
Sasa katika kusafiri safiri leo wanafumaniwa na walinzi. Mfalme anawaambia warudi nyuma kwa sababu ana mgeni na hataki wamuone sura. Binti anatoa sura kidogo, anampa hai Kapteni Joe, alafu tena anarudi kwenye koti. Wakiwa wameingia ndani, ghafla bibi anakuja. Teuli anavaa maski ya usoni ili bibi asimuone sura. Mfalme anasema, najua ni ghafla, lakini leo na mgeni. Kama unavyoona ilizi yako imefanya kazi. Bibi kafurahi, anasema sawa, ngoja mimi nikafanye zangu ibada, mbaki salama. Hatimaye bibi anatoka nje akiwa na amani moyoni. Basi waziri mkuu temu hii ni yule sekretari wa mfalme, na leo anaapishwa kuanza kazi rasmi. Na hawa wapendanao wawili Teuli na Ligon wakaendelea na upendo wao mpaka uzeeni, na wakaishi kwa furaha mpaka uzeeni, yani wakaishi happily ever after. Na hapa ndio mwisho wa picha yetu The King Eternal Monarch. Na nina imani sidahiwi chochote na mtu yoyote, au sio bana? Nimewaletea picha, nimeianza mwanzo na sasa nimeimaliza. Kama hujaelewa maswali unaweza kuuliza kwenye comments, nitakujibu kwa wakati. Niseme tu asante sana kwa wote tuliokuwa pamoja tokea mwanzo na mpaka sasa tunafika tamati ya picha hii hapa. Basi kwa majina naitwa DJ. Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.